Salimia kwa kitabu kwanza ukasahau. Haya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Arudi nyuma kidogo tena.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Iti mfukoni. Iti mfukoni.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Lebih tayari innaka
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, shahadatan tunji man qailuha min adhabin alim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni hali ya kuwa nami sitosahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala ukizingatia ya kwamba kipindi hiki ndicho kipindi barabara, kipindi mwafaka, kipindi maalum cha kutafuta huo ucha Mungu kwa saumu zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupokelee saumu zetu na Allah atukubalie kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo tutazungumza kuhusu ubaya wa dhulma, matatizo ya dhulma. Tumeamua kuzungumza swala hili la dhulma kipindi hiki cha Ramadhani kwa sababu kwa sehemu kubwa nyoyo ndio zinakuwa zimefunguka. Chochote anachoambiwa mwanadamu kipindi hiki cha Ramadhani huwa kinaingia moja kwa moja. Mwenyezi Mungu atukubalie. Ndugu zangu ni Waislamu, dhulma maana yake kwa lugha fupi ni dhaa shay'un fi ghairi mahalihi, ni kuweka jambo au kitu pasipokuwa sehemu yake. Lakini kisheria, kwa matumizi ya sheria ya Uislamu, almujawazatul haddi ni kule kuvuka mipaka katika hukumu. Kwa sehemu kubwa ni kuipeleka hukumu visivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza yeye kujikataza dhulma na kutukataza sisi pale aliposema katika hadithul Qudsi maneno yasiyo Qur'ani ambayo yameteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema: ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimejiharamishia dhulma kwa nafsi yangu, si dhulumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejikataza kwanza yeye na dhulma, hamdhulumu mtu. Waja'altuhu muharraman bainakum, na hiyo dhulma pia nayo akawakataza watu kudhulumiana watu wao kwa wao. Kisha akamalizia fala tadhalamu, msidhulumiane.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, ametuonya, ametuambia tusidhulumiane. Vipi watu wanapofikia hatua wakawa wanawadhulumu wenzao? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa katika siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa kile ambacho imekichuma. Aliyechuma dhulma naye atalipwa hivyo hivyo. Wahum la yudhulamun, hali ya kuwa wao hawatodhulumiwa, kwamba yule ambaye amefanya vizuri atapewa mazuri yake, na aliyewadhulumu watu naye atapewa yale ambayo tutaona huko mbele. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema pale ambapo muda wa watu kupewa madaftari yao utafikia, kila mtu ataambiwa yeye mwenyewe, ikra kitabaka, soma kitabu chako, soma daftari lako. Kafa binafsika lyauma alaika hasiba, yatosha leo, siku ya leo kwako kuwa ni mwenye kuhesabiwa, bimaana kuulizwa. Na tunaambiwa man husiba udhiba, yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kuhesabiwa, bimaana ya kusahiliwa, haponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslim, Muislamu, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye atakuwa ni mwenye kujisalimisha, atakuwa amekuwa ni mwenye kujiweka pembeni mikono kwa kutumia mkono wake, kwa ulimi wake na mkono wake. Bimaana ulimi wake utakuwa hauwazungumzi watu hovyo hovyo, ulimi wake utakuwa unawazungumzia watu vizuri, na mkono wake hautotumika kuwafunga watu pingu, mkono wake hautokuwa ni wa kutumika kuwaingiza watu mahala ambapo si haki yao na kuwaambia ingia humu, rikamate, rifungie. Walhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na muhamaji mwenye kuhama, bimaana mwenye kujiepusha, ni yule ambaye atakuwa ni mwenye kuhama kwa yale ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu. Hadithi ni muttafaqun alayhi, bimaana Bukhari na Muslim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama lidhalimina min ansar, na hawana madhalimu wenye kuwanusuru. Fanya dhulma hapa duniani, lakini ujue hutonusurika. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, iogopeni siku ambayo la tajzi nafsun, haitaokoa nafsi, an nafsin shay'a, juu ya nafsi nyingine chochote, wala yuqbalu minha adlun, wala hapatokubaliwa wakili, wala tamfauha shafaa, wala hautomfaa mtu uombezi, kwamba tumekaa tupige tahalili 70,000 ili yule aliyedhulumu anusurike. Hakuna. Wala hum yunsarun, wala mtu hatonusurika. Ndugu zanguni, dhulma ni jambo gumu, dhulma ni jambo baya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, atuaduna alhuquqa ila ahliha yauma alqiyama, mtazilipa, mtazirejesha haki za wenyewe siku ya Kiyama. Hata mbuzi ambaye hana pembe basi atamrudishia yule ambaye alimpiga pembe. Liangalieni jambo hili jinsi lilivyo zito. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, amesema man kanat indahu mudhliman li akhihi, Yoyote ambaye atakuwa ana kitu cha dhulma kwa ndugu yake, amemdhulumu ndugu yake, alichodhulumu kumdhulumu nduguye, min ardhihi, katika kiwanja, bimaana ardhi, kiwanja au sehemu, mmepatana ukaamua kumdhulumu, mmegawana mirathi, wewe ukachukua sehemu kubwa, au min shay'in, au kwa chochote kile, falyatahallalahu minhu liyauma, ahakikishe mtu huyo leo hii kabla hajafa, basi awe ni mwenye kukirudisha. Mnakumbuka wale ambao mnapenda ulwa, kila baada ya miaka 5 mnaenda mahala mnasimamia haki za watu, lakini wale ambao wamestahili mnapindisha, za huyu mnampa huyu na zisizokuwa za huyu mnampa huyu, na wakati mwingine mnaambiwa sasa huyu hapa sio bwana, hata ukijitokeza sasa, lakini huyu anakubalika sasa, tumesema hivi. Hiyo ni katika dhulma. In kana lahu amalun salihan, yule aliyedhulumu ikiwa atakuwa na matendo yaliyokuwa mema, ukhidha minhu, yatachukuliwa hayo matendo biqadri madhlimatihi, kwa kiasi kile ambacho amedhulumu. Wa in lam yakun lahu hasanatun, ikiwa yule aliyedhulumu hatakuwa na mema, ukhidha min sayiati swahibihi, yatachukuliwa yale makosa ya yule aliyemdhulumu, fahumila alaihi, atabebeshwa yeye. Rawahu Bukhari. Ndugu zanguni, mnaona hali jinsi ilivyo. Vipi wewe Muislamu, pengine hata Ramadhani unadhulumu kumdhulumu nduguyo, unawadhulumu mayatima, unawadhulumu vipofu kama Katani. Sio vizuri ndugu zanguni, tujiepushe na dhulma. Adhulma la yadumu, dhulma haidumu. Wa idha dama damara, na itakapodumu basi itaangamiza. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake amesema kuwauliza maswahaba zake, ataduruna manil muflis, nyinyi maswahaba mnamjua muflis? Qalu, wakasema maswahaba, almuflisu fina, muflis kwetu, bimaana aliyefilisika kwa vile tunavyomjua sisi, man la dirhama lahu wala mata'un, ni yule ambaye hana dirham, hana pesa, hana hata buku, hana jelo, hana dola, hana paundi, ndio muflisi, ameishiwa wala hana chochote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hapana, hiyo ni tafsiri ya kibinadamu, mimi nataka mjue tafsiri ya kiakhera. Innal muflisa min ummati, hakika aliyefilisika katika umma wangu, aliyekuwa hana kitu katika umma wangu, man yati yaumal qiyama, ni yule ambaye, sikiliza vizuri, almuflisu fi min ummati, aliyefilisika ambaye hana kitu katika umma wangu ni yule ambaye, man yati yaumal qiyama, ni yule atakayekuja siku ya kiyama, biswalati, swala zake ziko safi, anatiki nyingi kwenye swala wasiyam, na saumu yake kama hii iko vizuri, tiki ziko nyingi, vidonda hakuna. Wazakati, na alikuwa pengine duniani mtoa zaka mzuri. Lakini sasa Pamoja na hayo matendo yote mazuri, saumu nzuri, zaka nzuri, swala nzuri, lakini wayati kadishatama hadha, kaja akawa mbele yake miongoni mwa makosa yake kamtukana huyu, wakadhafa hadha, na akawa ni mwenye kumsingizia huyu, wa akala mala hadha, na akawa ni mwenye kula mali ya watu kwa dhulma, wasafaka dama hadha, na akawa ni mwenye kuua watu au kumaliza damu ya mtu, bimaana ya kumuua. Wa dharaba hadha, na akawa ni mwenye kumpiga huyu. Hayo yote amekuja nayo, huyo ndiyo muflisi. Sasa hali ikiwa hivyo inakuwaje? Fayuta hadha min hasanatihi, atalipwa huyu aliyemtukana mema yake, zile swala zako, saumu zako, funga zako, zaka zako, atalipwa yule uliyemtukana. Wa hadha min hasanatihi, na yule ambaye pia umemsingizia naye atalipwa katika mema yako. Itaenda hivyo. Fa in fania, yatakapokuwa yamemalizika mema, fa in faniyat hasanatuhu, yatakapokuwa mema yamemalizika au mazuri yamemalizika, kabla an yuqda ma alayhi, kabla yale madeni yake hayajamalizika, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa yale makosa yao. Sio makosa yako wewe hapana. Ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa yale makosa yao. Faturiha alaihi, utarembewa nayo wewe, utarushiwa nayo wewe, utatupiwa nayo wewe. Au faturiha alaihi, atatupiwa yeye huyo aliyedhulumu. Thumma turiha fi nnar, kisha akawa ni mwenye kurushwa motoni. Rawahu Muslim. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiepushe na hayo mambo. Mtu utakuta ni kweli mtaabadi mzuri, lakini ana makovu mengi. Kila anaye, yule bwana mimi juzi alinifanyia hivi bwana, yule bwana si mchezo bwana, yule alinisingizia, yule hivi bwana, yule alimradi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wattaqu da'watal madhlum, kama alivyosema al-akhi, ustadhi wangu, shekhe wangu, na mimi najibandika swahiba wangu Sheikh Suleiman Imam rahimahullahu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wattaqu da'watal madhlumi, iogopeni dua ya mwenye kudhulumu. Fa innahu laysa laha wa bainahu laysa laha wa baina Allahi hijabun, kwamba dua ya mwenye kudhulumu haina kati yake yeye na Mwenyezi Mungu kizuizi. Mungu hatomwangalia mtu sasa ngoja kwanza. Madhali mtu kadhulumiwa akanyanyua mikono, e Mungu, huyu ananidhulumu mimi. Na kipindi hiki cha Ramadhani dua ndio huwa zinakuwa mudhaafu makbulan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha nnasu taqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu. Wakhshau yauman, iogopeni siku ambayo la yajzi walidun an waladihi, siku ambayo la yajzi walidun an waladihi, kwamba mzazi hatomfaa mwanaye, hatomsaidia mwanaye. Wala mauludun huwa jazun an walidihi shay'an, wala mtoto naye hatomfaa mzazi wake kwa chochote. Tambueni Inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoambieni fanyeni mema mtakwenda peponi, jihadharini, msijiepusheni na mabaya mtakwenda motoni. Allah atuepushe insha Allah, atujalie pepo na atuepushe na moto. Kwa hiyo aliposema hivyo watu wakaanza debate, nani kaenda akarudi. Lakini watu tunatakiwa tutambue, hususan Waislamu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Fala taghurannakumul hayatu dunya, usikudanganyeni uhai wa dunia, maisha ya dunia asitudanganye. Wala yaghurannakum billahi algharur, wala asikudanganyeni sheitani mdanganyaji. Utatubia tu bwana. Tutambue ya kuwa Allah ni msamehevu. Kwa hiyo kila mwanadamu ambaye anajihisi kwamba analo swala la dhulma, anafanya swala la dhulma, Allah ni mwenye kukubali toba. Tufanye haraka kabla hatujafa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, faman taba min ba'di dhulmihi, yoyote atakayekuwa ni mwenye kutubia baada ya dhulma yake au baada ya kudhulumu, wa aslaha, na akafanya aliyokuwa mazuri, fa inna Allaha yatubu alaihi, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kumkubalia toba yake, mwenye kumsamehe. Waqala aidan, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa man taba, yoyote atakayekuwa ni mwenye kutubia baada ya kufanya makosa yake, wa amana, na akawa ni mwenye kuamini, wa amila amalan saliha, na akawa ni mwenye kufanya matendo yaliyokuwa mema, fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hakika ya mtu huyo makosa yake yatakuwa ni yenye kubadilishwa na yakawa mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na amekuwa Mwenyezi Mungu ni mpole, ni msamehevu na ni mwenye huruma. Ndugu zanguni, swala la dhulma ni baya, swala la dhulma linatisha, swala la dhulma ni jambo baya katika dunia, hususan kwa Waislamu. An Ummu Salama radhiyallahu anha, kutoka kwa Ummi Salama radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake amesema, innama ana basharun, hakika mimi ni kiumbe kama nyinyi, wa innakum fakhtasimuna ilayya, na hakika nyinyi mnaniletea magomvi yenu. Walaalla ba'dhukum an yakuna alhana bihujjatihi, na wakati mwingine mmoja wenu anaweza akawa ni mzuri wa kujitetea, mahiri wa kujitetea, amekosa lakini ana ulimi wa fasaha wa kujitetea, na anajua kwenye nafsi yake kwamba amekosea, amedhulumu, lakini akajitetea. Mtume anasema msije mkawa mnadhani ya kwamba mimi nitakuwa na ghaibu ya kujua kwamba we muongo. Kwa mtu akawa na hoja za kujitetea sasa kuliko mwingine, fa uqdhiya lahu binahwi ma asma'u, nikahukumu mimi kwa vile ambavyo nimemsikiliza, kwamba nimeona hoja zake ni nzito, japokuwa kwenye nafsi yake anajua kabisa kwamba huu ni uongo ambao ninamwambia. Innal insana ala nafsihi basira. Kwa hiyo anasema Mtume, faman qadaitu lahu bihaqi akhihi, yule ambaye nitakuwa nimemhukumia kwa haki ya ndugu yake kulingana na zile hoja zake, fa innama aqta'u lahu qit'atun minan nar, hakika mtu huyo amejikatia yeye au nimemkatia kipande cha moto. Asije akaona amepona duniani hali ya kuwa amesema uongo.
Lakini pia wa an Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema, ittaqu dhulma, jiepusheni na dhulma, fa inna dhulma dhulmati yawm alqiyama, hakika ya dhulma ni viza vingi siku ya Kiyama. Ndugu zanguni, hakuna atakayeingia kaburini na mtu mwingine, kila mtu ataingia kaburini yeye mwenyewe. Tujiepushe na dhulma, tujiweke mbali na dhulma. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe ithibati ya kujiepusha na dhulma. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuweke mbali na dhulma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Atubu ila Allahi jami'an wal mu'minun la'allakum tuflihun.